Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba hu mzima kabisa kiafya na unaendelea majukumu yako kama ilivyo kawaida. Majukumu ya kila siku ni jambo muhimu kuhakikisha kwamba mkono unaenda kinywani. Nasi pia tunaendelea kukulisha chakula cha ufahamu kila siku. Yako mengi ambayo tunazungumza katika siasa, masuala ya kijamii, kiuchumi na kadhalika. Lakini leo ninayo furaha kubwa kabisa kukuambia rafiki yangu, karibu sana kwenye mahojiano maalum na katibu wa itikadi na uenezi wa chama cha ACT Wazalendo, ni Mheshimiwa Ado Shaibu. Tutazungumza naye mengi sana, lakini kama unavyoona kwenye meza hapa tayari ameniambia kwamba hawa wote ni wanachama wa CUF ambao wamejiunga na chama cha ACT Wazalendo na kadhaa pia kutokea Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hivyo unaweza ukatizama, lakini pia ukaendelea kutufuatilia kwenye mahojiano haya moja kwa moja. Brother Ado Shaibu, wewe ni mheshimiwa sasa hivi na jina lako linazidi kukua.
Naam. Asante. Swala la jina ni jambo la kushukuru kwa sababu mwanasiasa yoyote anataka kupata nguvu kubwa ya ushawishi katika jamii na ushawishi hujengwa na jina. Ila sisi ACT Wazalendo hatuna waheshimiwa, sisi ni ndugu, kwa sababu ni chama kilichojikita katika misingi ya kiutu na utu nataka watu wote muwe sawa.
Ndugu Ado Shaibu, ninaomba tuanze mahojiano yetu moja kwa moja kuhusiana na ishu ya ninyi na msajili wa vyama vya siasa. Mlilimwa barua ya kutishiwa kufutiwa chama kwa sababu ya makosa ambayo mlielezwa. Mwisho wa siku ile ikaenda na mkasema kwamba mmejibu ile barua. Tunataka tupate feedback sasa. Mlivyojibu ile barua kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa, kuna taarifa mpya?
Asante sana. Kwanza ni kweli kama ambavyo kiongozi wa chama alizungumza na waandishi wa habari, chama chetu kilipokea barua kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa ambayo ilieleza kinaga ubaga kwamba yeye msajili wa vyama vya siasa anayo nia ya kukifutia usajili chama chetu cha ACT Wazalendo, na alitaja sababu tatu ambazo yeye anasema ndizo zilizomsukuma kutaka kukifutia usajili chama chetu, na akatupa siku 14 za kujibu madai ambayo yeye alikuwa ameyatoa. Kwa hiyo nataka kuwaeleza waandishi wa habari kwamba chama chetu kimekwisha jibu barua yake ndani ya siku 14 alizozitoa, na sisi tunakuwa tumeshatekeleza wajibu wetu. Hatujui nini kinafuata, lakini tunaamini kwamba sababu ambazo msajili wa vyama vya siasa alizitoa ni sababu za kuokoteza, ni sababu ambazo si tu haziwezi kukifutia usajili chama cha siasa, lakini hazitoshi hata kujadiliwa katika jamii kama zinaweza kukifutia usajili chama cha siasa. Sababu zenyewe ni tatu kama ulivyozisema, na sisi tumezijibu kikamilifu kabisa, na tunaamini msajili atakifutia usajili chama cha ACT Wazalendo kwa sababu hakuna sababu ya msingi. Tunaamini hata mwenyewe msajili haamini kama sababu zile zinatosha kukifutia usajili chama cha siasa. Takupa kwa sababu tayari kiongozi alishazungumza utetezi wetu katika zile hoja, lakini nikumbushe kwamba unaposema kwamba chama cha ACT Wazalendo akijapeleka mahesabu yake ya chama kwa mwaka 2013-14, na hili nataka kulisisitiza kwa sababu CAG ameshatoa ripoti yake ya mwaka unaoishia Juni 30 2018, na msajili anasema ACT Wazalendo haijapeleka mahesabu yake kwa mwaka 2013-14, lakini ukiisoma ripoti ya CAG ya 2017-18, vyama ambavyo vina kawaida na desturi ya kutopeleka mahesabu vinafahamika. Katika vyama 19 kwa mwaka 2017-18 viko vyama vitano ambavyo havijawasilisha hesabu kwa CAG na havijakaguliwa. Hautosikia hata siku moja msajili wa vyama vya siasa Anavigusa vyama hivyo, kwa sababu vyama vingi katika hivyo unakuta TLP ni vyama pendwa vya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Ukienda mwaka 2016 17 hivyo hivyo utakuta vyama vingi katika ripoti ya CAG havijawasilisha hesabu. Msajili wa vyama vya siasa anaviandikia barua kwamba anataka kuvifuta. Hivyo hivyo kwa miaka ya nyuma. Kwenye ripoti za CAG utaona ACT Wazalendo ni moja ya vyama ambavyo vinawasilisha. Kwa mfano, licha ya kwamba ripoti ya mwaka huu ni ya 2017 18, lakini yako maeneo ambayo imefanya comparative analysis, yani uchambuzi linganishi. Kwa hiyo kwenye eneo la kuwasilisha taarifa kwenye vyama wamefanya uchambuzi linganishi, chama kilipata hati gani 2017 18, chama kilipata hati gani 2016 17, chama kilipata hati gani 2015 16. Katika miaka hiyo yote hutoona ACT Wazalendo kinasema kwamba hakikuwasilisha taarifa. Sisi tumewasilisha 2015 16 tukapata hati inayoridhisha. Tuliwasilisha 2016 17 tukapata hati inayoridhisha. Tumewasilisha mwaka 2017 18 tumepata hati yenye mashaka. Kwa hiyo ACT Wazalendo kwenye vyama visivyowasilisha hakimo, ni chama ambacho kinawasilisha kwa sababu jina la chama chetu ni Alliance for Change and Transparency. Hauwezi kujinasibu kwamba ni chama chenye uwazi wakati mahesabu uwasilishi. Kwa hiyo ripoti ya CAG ya mwaka huu pia inamkumbusha msajili hashughulike na vyama ambavyo haviwasilishi hesabu. Sasa kuhusu yaliyoibuliwa katika ripoti ya CAG, yako mengi yameibuliwa kuhusu vyama vya siasa kwa ujumla wake, yako mengi yameibuliwa kuhusu chama cha ACT Wazalendo. Sisi tumeandaa press conference na waandishi wa habari ambayo itafanyika Dodoma, na kiongozi wetu wa chama atawasilisha uchambuzi wetu wa ripoti ile. Unajua ripoti ya CAG inataka mtu mwenye maarifa ya kihasibu, ya kichumi, na ACT Wazalendo tumebahatika kuwa na kiongozi wa chama ambaye yeye mwenyewe ni mchumi, lakini pia amefanya kazi katika hizi kamati za oversight kwa maana ya PAC na LAC huko nyuma kwa miongo miwili katika bunge amekuwa akishughulika na mambo haya na ameiongoza ile kamati kwa miaka 10. Kwa hiyo nchi inamsubiri ndugu Zitto arahisishe uchambuzi wa ripoti ya CAG ili wananchi waweze kuelewa kwa lugha rahisi. Kwa hiyo yanayohusu ACT Wazalendo, yanayohusu vyama vya siasa, lakini kubwa zaidi yanayohusu uendeshaji wa nchi, tusubiri Dodoma. Nitakuwa nafanya makosa kama nitafanya uchambuzi huo sasa wakati kesho tunao uchambuzi kule Dodoma. Kwa hiyo msajili hana sababu. Yale ya takbir hatuna sababu ya kurudia. Yale yanayogusa kwamba watu wamechoma bendera hatuna sababu ya kurudia, kwa sababu tumekwisha sema sisi tulikabidhi kadi kwa mara ya kwanza kwa waliokuwa viongozi wa chama cha wananchi CUF tarehe 19 hapa makao makuu, na mtu wa kwanza kupewa kadi ni Maalim Seif Sharif Hamad. Ni jambo la aibu kutaka kutuwajibisha kwa mambo yaliyotokea tarehe 18. Kwa hiyo hatutaki kwenda deep sana kwenye mambo hayo kwa sababu tulishayatolea ufafanuzi. Kwa hiyo kwa ufupi tumeshajibu ndani ya siku 14. Hatuna wajibu tena wa kufuatilia msajili anajibu nini. Tuna hakika kwamba msajili atatujibu atavyopenda, kwa sababu hajasema anatujibu lini. Sisi tunaendelea na shughuli zetu za kuingiza wanachama wapya. Sasa ambalo napenda pia kuongezea kidogo, tumesema kwamba tunaamini msajili hakuwa na hoja katika tishio lake la kutaka kuifuta ACT Wazalendo. Swali la kujiuliza, sababu gani zilizomsukuma msajili kutuandikia barua kama hakuwa na hoja ya msingi? Sisi tunaamini lengo lake lilikuwa ni kutengeneza state of fear and confusion, kutengeneza hali ya hofu na mkanganyiko katika jamii kwamba ACT Wazalendo kinataka kufutiwa usajili ili watu waingie hofu, ili watu wapate mkanganyiko, ili pengine watapunguza wimbi la wanachama wanaotaka kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Lakini kama mnavyoona hapa hawajafanikiwa. Hawa ambao leo tumewaonesha hapa ni wanachama wa Tandahimba peke yake, maelfu zaidi ya wanachama 25,000 Zaidi ya wanachama 1220 wamejiunga na chama chetu na wameleta hizi kadi, na hao 25,000 nao wamewasilisha kadi, nao zote zitaenda kupokelewa na kiongozi wa chama. Inaonyesha hicho kitisho walichotaka kukitoa kwa wanachama akijafanikiwa. Kwa hiyo hilo halijafanikiwa, ila sisi tunatoa rai kwamba kuifuta ACT Wazalendo, narudia tena, ni hatari kwa taifa. Wanachama wa Zanzibar, niwatolee mfano na ninatoa mfano mahususi kwa Zanzibar kwa sababu Zanzibar tangu miaka ya 80 wamekuwa katika mapambano ya kuhakikisha heshima, uhuru na nafasi ya Zanzibar inaheshimiwa. Na mapambano hayo yaliongozwa na vijana ndani ya Chama cha Mapinduzi, kinara wao alikuwa Seif Sharifu Hamad. Mapambano hayo yakahujumiwa, Maalim Seif Sharifu Hamad alifukuzwa CCM, lakini vuguvugu likaendelea. Baadaye akawekwa kizuizini ili kujaribu kuzima ndoto za wananchi wa Zanzibar. Siasa za vyama vingi zilipoanzishwa na chama cha wananchi CUF kilipoasisiwa, Wazanzibari waliona CUF ndiyo mahala sahihi pa kuendeleza harakati zao za kulinda heshima, ustawi na uhuru wa Zanzibar katika muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa dola ikaona njia nyepesi ya kuzima matumaini ya Wazanzibari ni kuivuruga chama cha wananchi CUF.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.